Mpaka wakati huu. Nataka uniambie kwa namna ambavyo mnaishi na Fadlu Davids, ni vitu gani ameviongeza kwenye game yako na kwenye kikosi cha Simba?
Mi labda nizungumzie tu benchi la ufundi pia pamoja na wachezaji. Timu imebadilika kwa asilimia kubwa sana. Nafikiri hata wenyewe mnaona timu imekuwa na vijana wengi sana. Vijana tumekuwa wengi kwenye timu kiasi kwamba tunaishi kama familia. Pia benchi la ufundi pamoja na kocha pia yani anaishi na sisi kama watoto wake, kama wadogo zake, kama marafiki, ndio. Na hicho pia ni moja kati ya kitu ambacho kinatufanya sisi kufanya kazi, yani kile ambacho unaambiwa unaenda kukifanya na unajitoa kwa asilimia 100.
Mpaka sasa malengo yako binafsi kwenye kikosi cha Simba kwa msimu huu umeyafikia kwa kiwango gani au bado hujafikia kwa kiwango gani, na kwa nini hujafikia, au kama umefikia nini kimekusababisha ukawa umefikia mpaka sasa?
Mimi malengo yangu binafsi bado sijafikia na siwezi kusema kwamba kwa nini sijafikia, lakini naamini kwa sababu bado nipo kwenye safari, bado inawezekana nikafikia. Kwa hiyo ndio maana naendelea kupushi zaidi na zaidi ili niweze kufikia kile ambacho nilikuwa nimekiweka kwamba msimu huu Kibu nataka nifanye hiki na hiki. Kwa hiyo japo sijakifikia, lakini naendelea kupush, ila naamini kwa upande wa klabu natoa mchango wangu, unasaidia timu kuweza kupata matokeo.
Mpo kwenye mashindano ya Afrika kwa vilabu shirikisho na mmebaki pekee kwa ukanda wa CECAFA na Tanzania kwa ujumla. Hiyo inawasaidia ama inawaongezea namna gani hali ya kupambana kufikia malengo ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia mpate nafasi angalau ya kufikia malengo ya shirikisho barani Afrika? Inawaongezea nguvu ya kupambana kwa kiwango gani?
Kwanza nafikiri kuendelea kushiriki mashindano ya kimataifa kwanza inaendelea kutukuza sisi wachezaji, pia inaendelea kuikuza timu pamoja na nchi kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwenye mashindano ya kimataifa imebaki Simba. Kwa hiyo kushiriki mashindano ya kimataifa binafsi kwa sisi wachezaji au kama mimi inazidi kunitangaza zaidi, pia kwenye timu tunaweza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya timu msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa, ndio kama hivyo kuweza kuchukua ubingwa wa CAF Confederation. Lakini pia kwa michezo ya kwa ligi ya ndani inatupa nguvu kubwa sana, kwa sababu mashindano ya kimataifa ni tofauti na mechi za ligi ya ndani.
Nataka unisaidie vitu viwili. Kimoja, ni mabeki gani ukikutana nao siku hiyo unasema leo kazi ipo, hiyo yuko Simba hata mazoezini au yupo kwenye mechi, unasema leo huyu tunaenda kukutana shughuli itakuwa kubwa sana.
Yeah.
Lakini kitu cha pili nataka kutuambie ni mchezaji gani ambaye wewe ni role model wako, yaani umeingia kwenye mpira ukivutiwa na namna anavyocheza, kama yuko Bongo sawa, kama alistaafu mpira sawa, kama yuko nje ya mipaka Tanzania ruksa kumtaja.
Swali la kwanza nimesahau, labda hilo la pili.
Swali la kwanza ni walinzi gani ukikutana nao unasema leo moto unawaka, awe ndani ya kikosi cha Simba kwa maana mazoezini, ama awe kwenye timu ya nje ya Simba, mkikutana unasema leo ngoma ngumu.
Nafikiri timu zote Tanzania zina mabeki wazuri na mabeki wazuri, lakini wanatofautiana na mimi kwenye hilo swali sijui nitasemaje, lakini hilo swali kaka gumu.
Gumu. Hakuna beki ambaye unasema leo tamu. Hata kama yuko ndani ya Simba mnakutana mazoezini tu, lakini unasema leo huyu mwamba nikikutana naye na enjoy kwa sababu game inakuanga.
Mi kwa mazoezini sana na nani yule pale, yule Abdul yule.
Hamza. Abdulrazak Hamza ndio beki ambaye unajua leo nimekanya.
Yule yule
Kwa nini?
Kwa nini Hamza?
beki mzuri sana. Beki mzuri sana yani kwa striker au kwa winga, yani kwa mshambuliaji ukimvuka Hamza kiukweli utakuwa yani kwanza unatumia akili nyingi sana. Hamza ni mchezaji mzuri, ni beki mzuri sana.
Anajua hilo?
Sijawahi kumwambia, lakini mimi nampenda sana. Ni mchezaji mzuri sana. Japokuwa sijawahi kumwambia. Ila ni mwanangu, mimi si niko naye na Mbeya City. Japo sijawahi kumwambia hapa Simba lakini anajua.
Hata Mbeya hujawahi kumwambia?
Mbeya nishawahi kumwambia sana tu. Ndio anajua labda hapa Simba tunakutana sijawahi kumwambia, lakini ni mchezaji mzuri, mchezaji bora sana.
Uzuri wake ni nini?
Mtulivu, hana pressure. Abutu ni mchezaji ambaye yani hata midfielder anaweza akashindwa kutuliza mechi lakini yeye akatuliza mechi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana.
Mlipangwa na Al Masry wakati
Nataka uniambie kwanza kuhusu role model wako alikufanya ukiwa kwenye mpira huko leo hapa.
Mimi kwa hapa Bongo modo wangu ni Kibu. Labda kwa nje ya mipaka ndo naangalia sana wachezaji wa nje. Wachezaji wengi sana mimi nafuatilia, lakini Hata Cristiano, kuna Leao, Rafael Leao. Kwa hiyo ni wachezaji ambao hata kina Vini, Mbappe ni wachezaji ambao mimi naangalia labda kuna kitu chochote naweza nikakiona kwao nikakifanya hivyo.
Shukrani.
Ulipangwa na Al Masry, Kibu Denis. Je, kama